Mnampeleka wapi mzee Mbizo? Ah. Mbizo. Hii ni polisi kesi Mbizo.
Mmeua nyinyi. Jamani, njoni mnisaidie safari ya kwenda kwa mtendaji. Njoni nisaidie. Shika.
Dada, chooni wapi?
Kuna mtu yumo ndani anavuja damu balaa.
Eh?
Kuna mtu yumo ndani anavuja damu balaa.
Wewe mtu uliokuwa ndani umetoka haraka sana. We Minza. Au ameiba amekimbia, eh?
Hapana mama, yumo ndani.
We kijana, njoo baba chonde mwanangu tutolee ndani kuna mtu. Njoo baba, ndani kuna mtu. Katutolee ndani.
Huyu hapo.
We kijana we. Haya toka, toka. Toka nje mimi nakwambia. Haya twende nje. Toka. Toka baba we. Jamani. We baba we. Mwizi nini we? Eh?
Sio mwizi.
Sasa ndani ulikuwa unafanya nini?
Nimepigwa na wenzangu.
Umepigwa na wenzio? Kwa nini umepigwa?
Nihurumieni.
Tukuhurumie? Wewe utaenda kuongea huko huko mbele. Twende kwa mtendaji. Utaenda kuongea mbele huko. Minza, Gumbo amefariki. Mwanangu maskini. Minza. Minza mwanangu. Minza. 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 Minza.
Minza. Minza mwanangu. Minza. Minza. Vipi mwanangu? Uko vizuri? Pole mama. Pole mwanangu.
Asante mama.
Mmepatwa na nini?
Mwizi huyo.
Kaiba kwako?
Utaenda kujua huko kwa ofisini.
Mama, naomba pesa kidogo.
Sina.
Uko nguvu leo?
Money is talking. Hizo ni zako Jocelyn. Niko kuonyesha tabasamu mwanana.
Umeleta mkataba na risiti?
Hiyo ndio salamu.
Nipo kikazi, salamu mitaani, fuata utaratibu.
Okay. Kachukua kwa bosi wako.
Pombe hizi lakini tamu. Mko wapi?
Sitaki kusikia habari za huyu mwanamke wako.
Mbona nzingua?
Hey. Mbona nimekujibu? Labda network.
Umejibu nini? Sikia. Tukutane hapo kina Tisilayo. Kwenye grocery yao unakuja faster.
Sawa.
Ghafla haiwezekani.
Usipoweza kumwacha wewe, yeye atakuacha kwanza. Nilichogundua mimi kuwa Jessica ni mnyororo unaofunga wanaume kila wamuonapo. Wasiache kumtongoza hata wampate. Kwangu mimi nuru imeingia gizani.
Sikiliza. Tuonane naye leo kwanza. Umsikilize.
Jessica hana jipya. Ameshaharibu maisha yake. Na tukiendelea kuwa naye karibu, sumu yake itatuathiri. Kumbuka umeanza kunywa pombe.
Eric. Eric. Sikiliza.
Ndiyo bwana, nazitaka hizo eka za mraba 5,000. Hela leo leo. Hakuna tatizo kwenye hela bwana, nitakupatia tu. Ndiyo bwana, asante, asante. Nikusaidie?
Nimekuja unipatie mkataba na risiti ya Alanas Engineer Company Limited kwa ajili ya matayarisho ya wakaguzi wa ndani.
Bado hujaletewa.
Mbona wewe bwana alioshinda tenda yuko hapo mapokezi na ameniambia amekwisha kupa.
Yupi huyo?
Unajua vijana wako.
Ah, Lucas.
Ah, chifu.
Orienze.
Safi safi.
Ndio, ndio.
Nilikuwa salimia tu mara moja hapa nije nikucheki.
Ndio, ndio.
Na pia sikuwa na swala kubwa, nataka nijue tu kwamba mzigo Okay.
Baadaye.
Haina shida chifu.
Sawa eh?
Nitakupigia.
Ah, hakuna wasiwasi.
Haya.
Haya, asante. Yeah. Sasa wewe ondoka. Mimi nitajua la kufanya.
Naenda kuandaa taarifa. Unisainie leo leo. Unataka niutukuze ufisadi wako kwa ajili ya umaskini wangu? Haiwezekani wakati naziona hizi cheche.
Ukishindwa kulibeba, tafuta atakayekutua.
Habari yako brother?
Nzuri, za kazi.
Njema kaka. Jocelyn. Twende lunch.
Kwa pesa yako lakini.
Mimi sina hela leo. Kwanza ukanifariji. Maana mkasa ulionikuta aibu.
Hayo yenu yakiharibika ndio mnanishirikisha mimi. Lakini mkiwa kwenye mazuri na madem zenu.
Acha masiara. Mimi niko ovyo.
Japo ni kidogo itasaidia hiyo.
Asante brother.
Nimepewa mimi mwanamke, so wewe.
Utanikuta kantini.
Uipige kwa tahadhari lakini.
Poa. Mimi ndo nakupigia bwana. Nataka ni confirm, usije ukanipa namba ya train bure.
Usijali.
Okay, kwa hiyo mimi natoka basi, tutawasiliana.
Sawa.
Mama, viatu hivi ni saizi kubwa, ungeleta viatu saizi ndogo, wateja wanavipenda sana viatu hivi. Karibu sana anti.
Asante.
Huu bei gani?
80,000 anti.
Bei ya mwisho?
Anti, hiyo ndo bei ya kuuza, labda ongea na mama.
Nahitaji punguzo la mkoba huu.
Mkoba haupungui bei, kwani faida yake ni ndogo sana.
Hata shilingi 5,000.
Kwani amekwambia shilingi ngapi?
80,000.
Wewe mkoba ndo bei yake? Sina kuuliza wewe. Unataka kuniharibia kazi sio eh? Mwenzio kachezea kazi nimemfukuza. Sasa na wewe kama unaleta mchezo kwenye duka langu utaondoka. Anti, samani mpenzi wangu. Mkoba huo sitaweza kupunguzia bei kwa sababu bei yake ni tofauti na nilivyokutajia.
Duka lako lina vitu vizuri. Dada. Dada. Unaumwa?
Si umwi, ni uchovu tu na mawazo tele.
Pole sana, yataisha dada. Ila kuna kitu nataka unisaidie. Naamini wewe ni mwenyeji maeneo hayo. Naweza kupata chumba cha biashara?
Kwa urahisi ungeonana na madalali. Wengi wanajua nyumba nyingi humu mitaani. Ila kuwa na umakini, kwani wengi wao wana vituko vyao.
Nitawapataje?
Ukitoka tu hapo nje mtaa wa pili tu hapo.
Wana vituko gani?
Kwani una msingi wa shilingi ngapi?
Jessica kama mzungu. Ah, kawi.
Kweli anayependa chongo huona kengeza.
Ukitaka asali uwe tayari kuundwa na nyuki.
Unafanya nini Jessica?
Acha ukali wewe. Kunywa wewe, utakuwa upati kitu leo. Tunakwenda kumchorokua Titilayo sasa hivi. Ukamalizane naye. Apende asipende.
Msaidie. Huenda akakumbua kwenye raha zake.
Maana sina zawadi nyingine ya maana ya kumpa zaidi ya penzi la Titilayo.
Ondoke.
Mimi siendi.
Nimekuja kwa ajili yako. Unaringa?
Mimi sihitaji mambo hayo.
Kumbe ulikuwa unajimwamba fai bure. Basi leo nakuletea hadi chumbani. Twende. Unakula hela za wanaume wenzio hizi.
Kwani yule bwana wako wangapi?
Nitakuwa silipi.
Utalipa tu. Au la, nasema.
Kaseme, kwani amenioa?
Hata kama utakuwa umekosa misaada yote. Jocelyn, niambie basi kama yule
Shamwacha umbea. Yule kijana mimi kanizoea tu. Japo ananitaka sana. Lakini mimi bado. Siku mbili hizi namuona ana vihela hela. Juzi kati ametoka kuchukua cheki ya pesa nyingi.
Cheki ya kazi gani?